Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Jaxon TV. Mimi ni Jackson Samson, mtangazaji wako kipindi cha vipindi vyote ambavyo vinapatikana hapa Jaxon TV, na usisahau kusubscribe kabla tujaendelea, na usisahau kulike na kucomment chini ya video yetu hapa. Na leo studio nipo na Doi, yani mwanangu Jafe ndio huyu hapa. Nadhani tutajua mengi kupitia yeye na atatupa demo kidogo ile ya mwanangu Jafe nini kidogo, ili muamini sasa kwamba ni yeye, maana watu wengine wanahisi bana wamefananisha fananisha, ila ndiyo yeye, na atajua majina yake kamili ambao mengine mengi. Tufuatie mwanzo hadi mwisho. Karibu sana jamaa yetu hapa.
Asante asante.
Kwa majina anaitwa nani?
Bwana, mimi natumia jina langu naitwa Dotto Lazaro, lakini la kikazi tunatumia Kudo Boys au unaweza kuniita Tukunze kwa urahisi.
Naitwa Lazaro.
Okay.
Hivi unaweza kutupa demo kidogo kilichosababisha mkatini? Kuna ile video moja hivi unaweza kutupa demo kidogo?
Of course ni ile kazi ambayo ilitrendi ndio imetufanya sisi tuonekane
Iko na hebu unaweza kujaribu jaribu kidogo labda.
kwamba
Ukapiga mwanangu, oh, mwanangu Jafe.
sasa wake
Sawa. Ni unaweza kutueleza kwa ufupi labda ni kwa namna gani ile video ilianza, yani ni nini kilisababisha ikatrend au kwenye mazingira gani?
bwana, ile ilitrendi kwa sababu kuna mtu aliweza kusupport ili iweze kutrendi. Na ile situation ilikuwa tuko kwenye sherehe, tunamaliza kidato cha nne kwenye sherehe sasa graduation, ndio ile tukaipiga ile, yule mtu ambaye tulikuwa tumetumia simu yake kurekodia ndio akaweza kusupport mpaka imetrend.
Aha. Hivi kwa upande wako wewe unahisi kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha watu wacheke au wafurahi sana? Yaani kwa upande wako wewe unaona kabisa kwamba ni sehemu gani ambayo kila mtu akiona kwako au ni akisikia anaweza akacheka, yani kama comedy kwake?
Of course kitu ambacho anaweza akakiangalia kwangu akasmile, kwanza, cha kwanza kabisa muonekano, cha pili vibe. Na unajua kwamba watu wanapenda sana mavibe, hata kama anaiangalia ana shida zake, ana mawazo yake, the way tu akikuona unavyokuwa na vibe anasema kwani huyu dogo hana matatizo? Anayo, lakini kuna muda inatakiwa unafurahi tu kwamba matatizo mwenyewe yapo, na mwenyewe anapita. Ina maana vibe alilokuwa nalo huyu dogo aisee ni kubwa zaidi, kwa hiyo anapenda kile kitu.
Aha. Labda kwa maumbile yenu, labda mnaonekana kama wafupi hivi, kwa upande wenu haijawa challenge labda kwa watazamaji, labda wakiwaona labda wana wadharau au kwa namna yoyote ile ya kuwatenga?
No, of course hapana, sijaona.
Kwa hiyo wanaheshimu kama kawaida tu kama watu wengine.
Lazima kuheshimu. Ina maana watakuheshimu kivipi? Watakuheshimu pale ambapo wewe mwenyewe utajiheshimisha kwao.
Aha. Naam, vizuri sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mazungumzo machache tumeona kwamba wanaendelea vizuri na kuna kazi zao nyingi ambazo zinaendelea mtandaoni, na atataja channel zake hapa zote ambazo zinarusha hizo kazi zao ili tuweze kuzipata kwa urahisi. Labda kwa Instagram natumia jina gani?
Of course Instagram, kama kuna mtu anataka kutufollow, kufanya chochote kile ambacho kinatuhusu sisi, tunatumia official, aandike official afu _kudo_boys, atakuwa ametupata kwa Instagram.
Labda kwa YouTube.
Kwa YouTube akitaka kupata kazi zetu, kukomenti, kusubscribe, atumie kuandika jina Kudo Boys Entertainment.
Yeah, vizuri sana. Na TikTok labda, maana TikTok ndo naona kama ina wafuasi wengi sana, labda huko unatumia jina gani?
Tunatumia the same jina Instagram, official_kudo_boys hivyo.
Aha. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, haya ni mafupi tuliyopata kwa Kudo Boys Entertainment. Cha kushauri ni kwamba fuatilia ili uburudike zaidi. Naona wanajitahidi sana kutuburudisha. Kama una stress, kama una mambo mengi ambayo yanakuchanganya, unaweza ukapata entertainment kupitia channel yao. Ndio maana inaitwa Kudo Boys Entertainment. Lakini pia Instagram ndio sehemu ambazo wanafanya mambo mengi. Lakini usisahau kama una matangazo mbalimbali wanapatikana, hao ni public figure, kwa hiyo unaweza kutumia kwa ajili ya mambo ya matangazo, kupromote duka, kupromote bidhaa zako unazofanya.
Nadhani sherehe, vitu kama hivyo na vitu vingine vingi, huduma unaotoa. Na huu ndio mwisho wa interview yetu fupi tukiwa na Kunze ambaye ni mmoja kati ya wale wawili, nadhani mwingine ana dharura kidogo, na mimi niko kukuletea mazungumzo haya ni Jackson Samson. Karibu sana Jaxon TV, usisahau kusubscribe. Asante sana.
Kitu kingine mtakuwa mmetisha sana kutusapoti sisi. Uwajafe! I get you my man. I umetisha sana.
Nakubali, shout out to you. Salute to them.
To them umetisha sana.